Nakukumbusha Mtanzania mwenzangu, kama ulikuwa hujui, leo ndio tarehe 30 ya mwezi wa tatu, siku ambayo Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate aliandaa ile Tokomeza Zero Kisarawe. Kwa mara ya kwanza kabisa kampeni hii hapa imeanzishwa na mkuu wa wilaya Mheshimiwa Jokate kuhakikisha tunatokomeza Zero Kisarawe. Hii ni Kisarawe mpya na leo hapa Mlimani City zinakuja kutolewa tuzo kwa wale kwa ajili ya kuwasaidia ama kwa ajili ya kuchangia kuwasaidia watoto wa kike ili na wao waweze kutambua umuhimu wa elimu ama umuhimu wa kile kitu ambacho wanakifanya katika jamii, watambue kwamba na wao wanaheshimika, thamani yao kama watoto wa kike, lakini pia thamani yao kama watoto ambao kwenye shule za msingi, lakini pia wana ndoto za kufika mbali. Twende tukaone mengi ambayo yanafanyika huko ndani. Unaweza kuona tayari tupo ukumbini, sehemu ambayo ndo shughuli ya Tokomeza Zero Kisarawe mpya inafanyika hapa. Kama unavyoona meza tayari zishaandaliwa kwa mbali, watu tayari washaanza kukaa na kule ndo stage yenyewe ambako shughuli nzima itafanyika, lakini watu wa sound wako kule, mapambo ni mazuri, decoration nzuri zimefanyika, kila mtu anategemea na anatamani kuja kuona nini kitafanyika hapa ndani kwa Mlimani City Conference Center, ukumbi ambao Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe ameandaa kwa ajili ya watu wake, kwa ajili ya kuja kufurahi na watu wake. Of course ukiangalia meza zilivyopambwa, sehemu za VIP, amejaribu kutengeneza mazingira ambayo kila mmoja atajisikia kama yuko nyumbani, na kikubwa zaidi ni kuandaa watu kisaikolojia na kuandaa watu katika mazingira ambayo hamna hata mmoja ambaye anaweza akajutia nafasi yake kufika hapa. Kama unavyoweza kuona, mgeni rasmi atakuwa ni makamu wa rais Mheshimiwa Mama Suluhu Hassan ambaye atakuwepo hapa pia kuungana na baadhi ya wageni rasmi, baadhi ya viongozi wa serikali, lakini pia ndugu jamaa na marafiki ambao wamefika hapa. Ukitazama tayari watu washaanza kuingia, tayari watu washaanza kuchukua nafasi zao kwa wingi. Hii ndio stage ambayo shughuli nzima itaendeshwa hapa, tuzo zitagawiwa hapa, lakini kule wamekaa ma DJs kama unavyoweza kuona. Lakini kikubwa zaidi kinachovutia ni muonekano wa ndani ya ukumbi na jinsi walivyopangilia vitu vyao na jinsi walivyoarrange mambo yao. Wahudumu wapo wanafanya kazi yao nzuri zaidi, lakini kikubwa zaidi ambacho kinafanyika hapa ni kumsupport mkuu wa wilaya ya Kisarawe Mheshimiwa Jokate ambaye tayari ameshaandaa kumpambania msichana ama mtoto wake katika kuhakikisha anasoma kile na anapata elimu iliyo bora kabisa. Kisarawe kwanza, Kisarawe mpya. Hii hapa ni Uni Online TV, usisahau kusubscribe kwenye YouTube ama unaweza ukafollow ukadownload app yetu kwenye Android kwenye Play Store pale ukaweza kupakua ukasajili, utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini nakumbushia kabisa tupo hapa Mlimani City, sehemu ambayo leo tunaandika historia kwa mara ya kwanza kabisa baada ya mkuu wa wilaya ya Kisarawe Mheshimiwa Jokate kupewa dhamana ya kuwa mkuu wa mkoa wa Kisarawe. Anafanya mapinduzi katika elimu, haswa katika kumsupport mtoto wa kike. Tuwe pamoja kupitia Uni Online TV tuweze kupata update kali ambazo zinatokea hapa. Mapambo ndo kama unavyoona, meza zimeandaliwa, wageni tayari washaanza kukaa. Hii hapa ndo stage ambayo itafanyika, lakini pale sehemu ya ma DJs kama unavyoweza kuona tayari washaanza kujipanga kufanya yao ya msingi. Sizungumzi mengi sana, mimi niwaachie nyinyi ambao tayari mtakuwa mnatufuatilia kupitia Uni Online TV. Anaitwa RDJ Mami tayari yupo pale kwenye mashine, tunaweza tukapiga naye mengi sana. Of course she is ready kufanya yake ya msingi na kila mmoja yuko excited, yuko happy kuona nini kitafanyika hapa. Kisarawe District Commissioners Charity Gala Awards mwaka 2019 ambayo imeandaliwa na Jokate. Anasema kila mtoto wa kike ana haki ya kupata elimu nzuri. Tokomeza Zero Kisarawe, mwache asome. Wasichana wengi wanalazimishwa kuacha shule kwa ajili ya kupata mimba. Hiyo tunakuja kuizuia leo hii hapa ndani ya Mlimani City Conference Center. Naitwa Chance TZA. Ni follow kwenye Instagram Chance TZA, lakini ukae na sisi kupitia Uni Online TV.